Vipi mama, kuna sehemu nawahi hawajapokea bado mizigo.
Mi naona tu ungevipeleka nyumbani hivyo viti, ingependeza zaidi kama vikienda nyumbani kwako.
Una utani wewe. Mbona utakuwa ni mchepuko wa ajabu sana. Yaani unaomba nimpelekee mwanamke nyumba. Nisikilize, wewe ndo wa maana sana. Kwanza yule anaonekana hana hata miaka mingi ya kuishi. Haya, akifa unafikiri mke wangu atakuwa nani? Si wewe? Umesikia? Kwanza anakupa uhuru, ukijisikia popote pale utakapomuona mtukane. Sawa? Hebu nani tungefanya haraka haraka upakie mizigo kwa sababu nataka niwahi Sinza. Unajua sisi vikao vingi sana.
Lakini mi nilikuwa naona ingekuwa vizuri zaidi kama ungevipeleka nyumbani, yaani ingependeza.
Hebu acha utani basi. Ndio. Nani hapa ukidondosha mimi simo. Sina hasara kabisa, utalipa wewe. Unajua hapa PM Furniture nachowapenda.
Jamani.
Unajua mke wangu nilitaka nikusurprise, sema
Okay, kwa hiyo yale ndo masofa mapya ya nyumbani. Mazuri yale. Mume wangu anajua kuchagua wewe, ndio maana nakupenda.
Au ulikuwa unaonaje mke wangu, labda tubadilishe niarudishe hapa PM Furniture mwakani, labda nitakuchukulia tu mawili double, ili hii tuchukue mchele na nini kwa pamoja eti.
Ah, bwana.
Yeah?
Mimi bwana, mimi nataka furniture mpya. Mimi nataka furniture. Mume wangu twende.
Asiendi bana, we nakwambia hivi unaikuwa jeuri. Ona sani kutoka hapa PM Furniture na Mbagala hapo nafikiri ni mbali. Mimi natembea tu hivi hivi, miguu nilipewa yani. Nakwambia kitu uelewi mke. Sawa. Tangulia. Haya mimi jeuri wewe, utarudi kwenu.
Wanapanga kunimaliza.
Mwanamke umpe gari milioni 24 wewe moyo wewe umempa nani?
Unampa, kwani unampa yote yote? Unampa endeshe.
Wewe umempa nani? Ah.
Mimi wengi nimewapa.
Gari ya milioni 24.
Ah, kumbe bado, wewe kumbe bado kimaisha, em. Wewe bado kimaisha.
Sasa gari wewe gari ya milioni wewe umempa nani?
Kumpa bebi wako gari ya milioni 24 uwezi? Wewe kweli una akili. Mimi nimewapa watu kibao vibunju. Vitu hivyo havitaki matangazo. Hata wewe dada yako kutoka Mbeya ile gari anaendesha yangu mimi.
Ah. Ati
Labda leo nikwambie. Huu kama karogo.
mimi sitaki mimi.
Kumpa gari mwanamke gari ya milioni 24 hii.
Sasa wewe umempa nani?
Unashindwa.
Wewe ushampa nani? Wewe ushampa nani gari?
Unashindwa. Yoyote atonielewa nampa mimi. Biaisha ya kwanza shampa na mwingine akinielewa nampa.
Nani si yule ushampa furniture ukadai kuogopi?
Nani?
Alimpa furniture sijui nani, wakaachana kabisa iko.
Sikataa, kanikataa.
Ah, sasa huyo wa milioni 24 je, mkigombana inakuwaje?
Ananigia gari langu. Ananigia gari langu. Rudisha. Hivi unajua sasa watu wanashika mikataba. Yaani hata mkiachana kila mtu amrudishie mali zake.
Ah, wewe mimi ngumu wewe. Wewe mimi ngumu.
Wewe si bado ndo unaanza.
Eh, wewe.
Kumpa bibi wako gari ya milioni 24. Kumbe nyewe ndo mnawapotezea watu muda.
Au una moyo tofauti. Wewe mwenyewe Doto unaweza bana, tusiongelee.
Naweza haya. Kama ndugu yako Mbamba. Haya, Mbamba mbona hana pa kulala kampa mtu gari ya milioni 40.
Hebu tufanye challenge moja. Ninunua jezi tatu za Yanga. Moja nikavaa mimi, nyingine najua nimempa nani mimi mwenyewe, alafu imebaki moja hii hapa hivi. Imebaki hii hapa hivi. Sasa hii nataka nimpe mtu mmoja mwenye mkosi, yani mtu mmoja mwenye mkosi au ukiwa ambaye hapendwi. Yani nataka tufanye challenge moja. Yani mtu ambaye comment yake haitajibiwa, I screenshot, antumie DM ili kwa kukosa mtu wa kukujibu pale hivi ni kuonyesha basi kumbe na wewe ni wa thamani pia, nikupe jezi yako. Wewe screenshot afu niambie uko wapi, nitajua mimi mwenyewe jezi inakufikiaje. Lakini hii yote ni furaha na shangwe ya kucelebrate kuchukua tuzo hii hapa. Hii ni tuzo ya Magic Builders International. Mimi kama balozi wa Magic Builders International nakuwa happy kuona kampuni ninayoitangaza inakuwa inachukua matuzo tu kwa sababu ya moja kati ya mchango wangu pia kuwepo pale.
Kwa zamani ya kipididi. Sawa. Mimi nakuonyesha maisha ya kipididi, unaona?
Unaona puma hii?
Mimi hapa leo nimekasirika kidogo tu.
Unaona? Unaona?
Yaani nisikilize.
Yaani kiba, yaani kijentlemani.
Nisikilize, wote unishinda hapa mizabu yako yote.
Hii kianko kifala. Wewe cheki labda mbaya angalia.
Lakini angalia kiatu hicho bwana.
Bidi cheki.
Bwana Nike tunasemaga shi nini Max hiyo.
Bidi.
Mimi kama mimi siamwagi tu. Wewe niweze ushamba.
Sogea, sogea kwa kifala, sogea. No.
Yaani mseme ni ukweli, angalia mtoto vaa ushamba manguo na ng'aa manjano chao nini bwana
Oya, kwanza nikwambieni tukio, huyu mtu alivyokuwa mimi namchukia, msione tu tunafanya kazi tuko sehemu moja. Huyu mtu ana roho mbaya.
Mimi na roho mbaya.
Sawa. Kaja mtu jana anataka kununua gari langu tena, karudia tena ile tabia yake.
Sana ni usiku saa 9 wewe wewe mteja wangu wewe.
Eh? Saa 9 usiku ndio ile kajiposti kavaa kanzu muongo.
Wewe mteja wangu mimi.
Jamaa kaniambia uko Dodoma alinifuata mimi.
Mteja wangu mimi wewe unauma nini?
Tena jamaa yuko serikalini, sitaki kusema.
Wewe mteja wangu mteja wangu niko na saa ngapi unajua?
Mteja wako wapi bwana wewe? Huyu kama mshamba, huyu ana roho mbaya.
Saa 9 usiku.
Nenda huko. Jamaa ananipigia sasa Doto nenda Dodoma.
Ah, una kitu bwana.
Isa kakupa bei gani? Nikamwambia hajanipa hela. Mimi nilikufuata wewe usiku, acha.
Hebu mpigie simu kama namba yake unayo.
Nipiga jamaa kanipigia kwa Dodoma. Huyu kama chizi, si hapa imepigwa kamanda Dodoma.
Mpigie simu. Kama hujui namba yake unaijua, wewe yuko hapa.
Hii hapa nisijue namba yake uchizi ni.
Mpigie tumsikie.
Hii hapa, hii hapa Mohamed Dodoma Suna.
Mpigie, hujui kusoma unajua nini?
Huyu hapa ngoja, hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Ah, mpigie.
Hii hapa ngoja, hii hapa. Hii hapa mnaona jamani?
Mpigie haya.
Huyu hapa.
Mpigie tajiri yako. Wewe nini bwana?
Huyu mtu mkubwa sana Dodoma. Huyu ana akili ngoja.
Saa 9 usiku mtu anatoka.
Imeingia hiyo jamani. Imeingia hiyo. Imeingia hiyo jamani, imeingia hiyo dada. Imetokea Arusha jamani, ni sisi. Kumekucha, kumekucha. Huyu ndio BM nambari 1. Imeingia hiyo jamani, dada hiyo. Mama hai mama. Hapa. Jamani, kasi rafiki tunaondoka. Halo, nani huyu? Hem, sogea pembeni kidogo. Sio katukuja, sio na mjomba kidogo. Kibini. Angalia kibini. Angalia kibini. TV inaenda kwa usalama. Tumekuleteni mabasi bora, ina choo ndani na kila kitu. Bibi unasemaje? Shika. Kula bibi yangu.
Asante.
Kula bibi yangu.
Asante.
Haya.
Asante.
Ubarikiwe.
Haya, amina, amina.
Damu ya Yesu kumwagikie. Asikusumbue sumbue mtu maparachicha.
Haya, asante.
Jamani dai, mzee. Habibi, habibi, ushkai.
Nafanya nini?
Hii unasikiliza ukishakaa.
Dakika moja mimi nakuja.
Ah, okay. Thank you.
Asante.
Ah.